Kauluhu, kauli yake aliposema Arrahmanu Rahim, ismani, haya ni majina mawili ya Allah, dalani, yenye kujulisha, ala annahu ta'ala, juu ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, dhu rahmatil wasi'ati, yeye Allah ni mwenye rehma ambazo za wasaa. Rehma zake Allah zimekenea kila kitu, na yeye Allah anasema katika Qur'an, wa rahmati wasa'ati kulla shay, na rehma zangu mimi zimekenea kila kitu. Lau kwamba Allah angelikuwa si mwenye rehma na mwenye huruma kwa waja wake, basi angelikuwa kashawaangamiza viumbe wake wote, kwa sababu viumbe wanafanya maasi ya usiku na mchana. Lakini Allah kwa rehma zake na kwa upole wake anawapa muda viumbe wake, huenda akarejea. Lakini kwamba ingelikuwa Allah ni mwenye kuangamiza, hana huruma kwa waja wake wala hana rehma, basi viumbe wote ingekuwa shaangamiza. Kwa hiyo Allah anasifikana kwa rehma ambazo zilikuwa pana, alazima, tena zilikuwa kubwa, allati wasaat kulla shay, ambazo zimekenea kila kitu, wa ammati kulla hayyin, na rehma hizo zimemwenea kila aliyoko hai. Kila unamjua wewe kiumbe aliyoko hai, basi rehma za Allah zimemwenea. Na kuna viumbe wengine Allah ametujulisha, ametuonyesha, na kuna viumbe wengine Allah hajatujulisha na hajatuonyesha, lakini wapo viumbe. Na viumbe wa Allah ni wengi. Unaweza ukatembea ukakutana na kiumbe ukasema huyu mdudu aina gani huyu? Ni kiumbe cha Allah huyu. Viumbe wa Allah ni wengi sana, na anajua ni yeye tu, idadi yake anajua yeye. Hakuna ambaye mwenye kujua idadi ya viumbe wa Allah ni wangapi. Hata hao wanadamu hao ambao kuna sijui kunaitwa kitu kinaitwa sensa sijui, ambayo inapita kila baada ya muda kwamba kuhesabiwa watu, ni makisio tu ambayo watu wanafanya, lakini hawawezi kuwadhibiti viumbe wa Allah. Hao wanadamu hawawezi kudhibitiwa kwa sababu ni wengi, hawawezi wakadhibitiwa kabisa. Sasa rehema za Allah zinamwenea kila ambaye alikuwa hai na alikuwa katika kila sehemu. Kila unapomuona kiumbe popote pale alipokuwepo, basi rehema za Allah zinamwenea. Hata ukiona hali iko ngumu vipi, yani labda unamkuta kiumbe yani yuko katika sehemu au anapopatika katika bahari anataka kufa, basi fahamu rehema za Allah zipo pale. Amemtahini tu kumpitisha katika ule mtihani. Ima itatokea sababu ya kuokoka, ima kwamba Allah ndo amemtahini kwamba labda mauti yake amfikie katika sehemu ile, lakini kwamba rehema za Allah zipo kwake yeye yule kiumbe, na yeye Allah anafanya kwa hikma yake ilikuwa kubwa sana. Au kwamba mtu anaumwa, basi pia kwamba rehema za Allah zipo kwa yule kiumbe anaumwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye pia amepita katika hali hizo, na ukiangalia katika kiumbe ambaye anapendwa nambari moja ni Mtume sallallahu alayhi wasallam na Allah, lakini pia alipita katika hatua hizo za kuumwa. Nafahamu kuonyesha kwamba rehema za Allah zipo, isipokuwa mitihani ya duniani lazima mtu kwamba alokadiriwa ataipita tu. Kwa hiyo anasema wakatabaha, na rehema hizo Allah ameziandika maalumu special lilmuttaqina, wa kwa ajili ya wale wenye kumcha Allah, wale wacha Mungu, wale wenye kumcha Allah, hawa amewaandikia maalumu hizo watazipata wapi? Akhira. Rehema hizo watazipata. Almuttabi'ina lianbiyaihi, wacha Mungu ambao wenye kuwafuata mitume yake, wa rusuli, na mijumbe yake. Fahaulai lahum arrahmatul mutlaqa, hawa na rehema kwa wao moja kwa moja duniani na akhira. Lakini mwingine anaweza akajiuliza akasema, duniani si kweli, mbona makafiri ndio ambao walioendelea? Nimefahamu. Mwingine anaweza akasema hivyo, mbona makafiri ndio walioendelea? Ukiangalia Marekani, yeye ndio mwenye power dunia nzima. Ukiangalia Mwingereza, yeye ndio pia ana power. Wao mbona wameendelea zaidi kuliko sisi Waislamu? La, Muislamu yeye ndio alikuwa ameendelea. Isipokuwa tu Muislamu yeye amepewa Uislamu, amepewa sheria, lakini sheria haifuati. Sasa wale makafiri wao kuna mambo ambayo wanafuata kupitia sheria ya Uislamu, lakini sisi Waislamu hatufuati sheria, ambao ndio tunajua ile dini yenyewe kwamba hatuifuati. Lakini unaweza katolewa kafiri akaenda kusoma Uislamu, akaenda kufanyia research Uislamu, baadaye akajua kumbe sisi ili tufanikiwe katika jambo hili tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi, tutoke twende sehemu tukafanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi, tutoe madini tulete. Ndio kukuta makafiri kipindi cha nyuma kawa wamesafiri sehemu nyingi sana, kwa sababu tayari wamesoma Uislamu kwamba Waarabu kumbe walikuwa wakitoka kifanya biashara kwenda huku na kule, baadaye wakichukua baadhi ya vitu wakileta katika jamii ile, ndo jamii ikafanya nini, ikawa ina nini, inakuwa.
Kwa hiyo na wao wakatoka, ndio ukakuta kwamba wakaenda katika mazingira tofauti tofauti, wakaja Zanzibar wakatawala, wakaja wapi wakatawala, wakaenda Tanzania wakatawala, na wakaenda katika nchi hizo za Afrika Mashariki wakatawala nchi tofauti tofauti. Wakawa wazungu wamefanya nini? Wametawala. Kija nchi yetu utasikia Wareno wametawala, Waingereza wametawala, kwa sababu walijua kwamba sisi tukimiliki hizi hali na tukua kwamba sisi ndio tuko juu, basi tutaweza kunini kuendelea katika kimaendeleo. Na kweli wakaja wakachukua madini tofauti tofauti wakapeleka katika sehemu zao kuu. Wamesoma kwamba Uislamu kumbe ulikuwa una power, una dola. Walipojua kwamba Uislamu una dola, wakahakikisha kwamba ile dola ya Uislamu wanaiangusha, kisha wao ndo wanafanya nini? Wananyanyua ya kwao. Sasa Waislamu wakakubali kuingizwa mambo ambayo yalikuwa sio ya Uislamu, na wakaona kwamba ndiyo ya Uislamu, na wakayafuata yale, hatimaye Uislamu wao wakauweka pembeni. Matokeo yake ndio wazungu wakapata nguvu. Sisi katika hali nyingi tunawafuata wazungu, lakini nyingine inawezekana tukawa tunajijua, nyingine hatujifahamu kwamba tunafuata wazungu, lakini tunafuata wazungu kwa sababu mila zao zimetuathiri. Mila zao zimefanya nini? Zimetuathiri katika kiwango ambacho kwa kikubwa kabisa. Nasallallahu alaihi wasallam, Allah tusalim salam. Fahaula lahum rahma almutlaqa, hawa kwa wao wana rehma ambazo zilikuwa moja kwa moja. Waman alahum, na wasiokuwa hawa waumini wacha Mungu wao, wasiokuwa hao falahu nasibu minha, wao wana sehemu tu ya rehma za Allah, lakini sio rehma zilizokuwa pana zenye kuenea. Nani makafiri hapa duniani? Yaani wao wana sehemu ya rehma za Allah ambazo watazipata hapa duniani wakifa tu. Hata kama kafiri katokezea kajenga msikiti, akifa yeye ni motoni. Simeelewa? Baadhi ya watu wanahadaika na kafiri amejenga msikiti, amewasaidia Waislamu, amefanya haya na yale, lakini kafiri Mkristo sio Muislamu, huyu akifa anakwenda motoni. Wengine wanashtuka sema, hey, lakini msikiti hivyo amejenga nyumba ya Allah. Nyumba ya Allah kaijenga ndiyo, lakini hana sharti. Umefahamu? Hana nini? Hana sharti ya kukubaliwa matendo yake. Na wanazuoni wanasema, maulama wanasema, idha intafa shartu intafa almashrut. Wewe umeambiwa ili uweze kuswali uwe na nini? Uwe na udhu. Umekuja hapa msikitini ukaswali bila ya udhu, swala yako itakuwa inakubalika? Lakini si nimemwabudia Allah jamani. Wewe umekosa sharti, swala yako ikubaliki. Sasa ndio hivyo hivyo kwamba sharti ya kukubaliwa matendo yake yeye aingie katika Uislamu. Simeelewa? Sharti ya kuwa yeye akubaliwe matendo yake aingie katika nini? Uislamu. Uislamu hautaki, hajaingia katika Uislamu, lakini akafanya mambo ya Kiislamu, atalipwa hapa hapa duniani katika uhai wake, akifika akhera motoni. Simefahamu? Kwa hiyo sisi Allah kuturuzuku Uislamu ni neema kubwa sana. Usikubali kuuza Uislamu wako popote pale utakapokuwepo. Usikubali kuuza Uislamu wako kwa sababu ni neema kubwa. Inna dina inda Allahi al-Islam. Dina ambayo inakubalika mbele ya Allah ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ndo anasema hivyo, sio kwamba labda mimi kwambieni kwamba kafiri huyu atakuwa motoni, kwamba kafiri labda anasema mie. Allah mwenyewe anasema hivyo. Yeyote ambaye atakayehitari dini sio kwa Uislamu, huyo akifa ni katika walikula hasara motoni wakwenda, awe atakapokuwa akifa tu anakwenda motoni. Sasa wengine utunga visa, sijui alikuwa nani, alikuwa na shamba kubwa hivi. Kisa hicho wengine mshaikuwa kukisikia. Sasa yeye alikuwa sio Muislamu, lakini katika mwezi wa Ramadhani alikuwa anafutarisha pale. Basi alipokufa amekuja kuchukuliwa na malaika kadha kadha. Kisa kile cha uongo, sio cha kweli, kwa sababu Qur'ani haisemi uongo. Ima ukubali moja katika mawili, uikadhibishe Qur'ani ukubali kisa hicho, au ukipinge kisa ukubali Qur'ani. Sasa sijui utachagua lipi. Na kati Qur'ani maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah hasemi uongo. Sasa visa watu wanavitunga tunga tu, kisha baadaye wanavipachika ili kupitisha yale ambao wanakusudia, na wanatunga hayo visa hivyo wanavitunga wanakuwa ni Wakristo. Wa'lam, natambua anna min alqawaid almuttafaqun alayha baina salafi al-umma wa aimatiha, asema kwamba tambua katika misingi ambayo ilikuwa imewafikiwa juu yake Baina ya wale wema ambao walikuwa wametangulia. As-salaf ni wema ambao walikuwa wametangulia, ni tamko la Kiarabu hilo. Wa aimatiha, na wale maimamu wake. Asema al-imanu bi asma'illahi wa sifatihi, fahamu kwamba katika misingi ambayo ilikuwa imewafikiwa na imekubalika ni kuamini. Kuamini nini? Majina ya Allah. Yani wewe unatakana uamini majina ya Allah na vile vile uamini sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana sifa zake ambazo kila tukisoma hii Qur'ani amezitaja katika Qur'ani na majina yake ameyataja, tutaona majina hayo na sifa zake. Kwa hiyo wewe Muislamu unatakana uamini majina ya Allah, na kuamini huko manake uyaamini kisha uyatumie, kama ile hadithi iliyokuja, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi kwamba Allah ana majina 99, yule ambaye atakayedhibiti majina hayo ataingia peponi. Kuyadhibiti majina ya Allah maana yake kwamba kuyajua na kuyahifadhi, kisha kwa unayatumilia yale majina, kwamba unapomuomba Allah ukamuomba kwa majina yake alikuwa matukufu. Lakini hadithi hii haionyeshi kwamba majina ya Allah ni 99 tu, la, majina ya Allah ni mengi sana, zaidi ya 99. Wengine wanasema sasa mbona hadithi imetaja 99? Ah, sio 99. Kwa mfano, takupeni mfano mmoja ili mbali kufahamu vizuri. Najua watu wengine hawakuwa wanafahamu kwa ufupi sana, lakini inatakana mfahamu kwa upana, kwa sababu dini ya Uislamu ni pana, inatakana ufahamu kwa upana. Mtume sallam, kuna hadithi ambayo inasema kwamba inawataja wale al-asharatu mubashirina bil janna, maswahaba 10 ambao walikuwa wamebashiriwa nini? Pepo. Sasa watu wengine ikienda akili zao wakaona kwamba katika maswahaba wote ni maswahaba 10 tu walikuwa wamebashiriwa pepo. Tena hiyo hadithi ikawataja sasa maswahaba hao 10. La, sio maana yake kwamba maswahaba 10 tu walikuwa wamebashiriwa nini? Pepo. Ile hadithi imekuja kuwataja wale maswahaba 10 ambao wamewataja kwenye hadithi ile, lakini kuna wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amembashiria mtu fulani kwamba ni katika watu wa peponi, amembashiria mtu fulani kwamba ni katika watu wa peponi katika maswahaba zake, kama ile hadithi ambayo kwamba amekaa Mtume na maswahaba zake akamwambia sasa hivi atakuingilieni mtu wa peponi. Tumefahamu? Baada ya muda wakamuona mtu ambaye mnyonge ameingia anapukutika maji, yani ya udhu, sio mtu maarufu katika wale maswahaba. Akasema huyu kweli Mtume amembashiria pepo kwa lipi analolifanya? Tumeelewa? Siku ya pili vile vile Mtume anazungumza na maswahaba akanyamaza, akasema sasa hivi atakuingieni mtu wa peponi. Kuingia ndo yule yule wa pili, na siku ya tatu ndo yule yule Mtume sallallahu alayhi wasallam amebashiri. Basi kuna sahaba mmoja akasema haiwezekani, lazima nijue huyu anafanya amali gani mpaka Mtume akasema kwamba huyu ni mtu wa peponi. Basi akamwambia, bana, mimi nataka urafiki na wewe, nataka nikae kwako kidogo kwa sababu na shida na hivi na hivi. Anachotaka yeye kujua kwamba huyu amebashiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ni mtu wa peponi kwa amali ipi anayoifanya iliyokuwa kubwa. Basi kufika usiku ile akanyanyuka mwenyewe akasoma rakaa zake tatu za witri, akisha kalala, kisha akaomba dua zake mwenyewe akajipumzisha pale. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo. Wakati alipobashiriwa yeye alikuwa hayupo, kwa sababu Mtume anasema atakuingilieni mtu wa peponi, yeye asikia yale maneno. Lakini wale maswahaba waliokuwa pale wanajua. Basi siku ya tatu ule uzalendo akamshinda, akamwambia, hivi nikuulize, unajua Mtume amekubashiri wewe kwa ni mtu wa peponi, kwa amali gani umefanya? Akamwambia, mimi ndani ya moyo wangu hakuna chuki ya kuwachukia Waislamu wenzangu. Inawezekana kama ndio hilo tu ambalo limpelekea mimi Mtume akanibashiria kwa ni mtu wa peponi. Tumefahamu kwamba moyo wake ni msafi na anaombea dua Waislamu wenzake. Inawezekana hilo tu ndo ambalo Mtume anasema ni hilo ambalo limewashinda wengi katika Waislamu. Yule sahaba akamwambia ni hilo ambalo limewashinda wengi katika nani? Katika Waislamu. Waislamu wengi yani wao kwa wao wanafanya nini? Wanachukiana, wanakiana hikdi. Yani Muislamu zake mtu hataki kwamba muone kwamba anaendelea. Muislamu zake hataki kwamba kumuona kwamba anafanikiwa. Sasa haya pia yanatuzuilia kwamba kuweza kupata nini? Rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukimwona ndugu yako Muislamu amebarikiwa hichi amebarikiwa kile, basi muombe dua. Mwambie mashaallah, Allah kubariki. Au kwamba mwambie barakallahu fik, Allah kubariki. Lakini usimtolee macho, kwa sababu macho nayo vile vile ana husda. Macho yanafanya nini? Yana husda. Ukimwona mwenzako ana neema, labda ameruzukiwa gari, ameruzukiwa nyumba, ameruzukiwa kadha, ameruzukiwa hichi, ameruzukiwa kile, ameruzukiwa kile, basi muombe dua za khairi. Na au ameruzukiwa uzuri wa sura, muombe dua vile vile.
Haya yaliyokutokezea kwa maswahaba. Sahaba mmoja alikwenda kukoga sehemu, kwenda kukoga ile sehemu kajificha mwenyewe sehemu. Watu wa zamani wanakoga katika sehemu, kwa sababu kulikuwa kuna mwitu mwitu, wanajificha sehemu ambayo kaika stara mwenyewe, haonekani na mtu. Sasa kuna sahaba mmoja akapita pale akamuona, akaona ule uzuri wake. Sasa uzuri wa huyu jamaa utafikiria mwanamke bikira aje kuonekana, ndio kaonekana leo. Simefahamu maneno. Pale pale yule sahaba ambaye alikuwa anakoga akaanza kuumwa. Akaanza kuumwa sana. Akaumwa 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 sana sana sana, mpaka habari zikamfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akahadisiwa kwamba Rasulullah, kuna sahaba mmoja amekwenda kukoga, kwenda kukoga kule akaanza kuumwa. Baada ya kwamba vile tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nani ambaye alikwenda kumchungulia, alikwenda kumwangalia? Akamwambia mtu fulani alipita akamuona, akasema maneno kadha. Akamwambia mwiteni. Akamwambia wewe kwa nini baada ya kuona mwenzako kwamba ameruzukiwa neema ile usimwombee dua baraka, unataka kumwangamiza mwenzako? Kwa hiyo akaambiwa yule achukue maji atie udhu, akoshe viungo vyake vile. Viungo vyake akoshe, akisha ile maji achuruzikie katika chombo, akisha kamwagie yule ambaye alikuwa amemfanyia kijicho vile. Na kijicho sio kijicho bidhati, kijicho maana kuna mionzi ambayo iko ndani ya moyo ndio ambayo inatoka inaenda kumwathiri yule mtu. Imeitwa kijicho kwa sababu kijicho ndio kinapeleka habari katika nini? Katika moyo. Mmefahamu? Napeleka habari katika moyo. Sasa ule moyo ndio unatoa mionzi unakwenda kumwathiri yule mtu. Sasa pale mtu ukimwona akasema maneno, akesha yale maneno akasema kuhusiana na mtu fulani maneno ambayo kwa mazuri, ni mionzi ambayo ilikuwa imemwathiri yule sahaba ya moyo wake, kwa maana kule kushtuka katika moyo wake umetubuka vitu. Nitakupeni mfano mwingine ili mfahamu haya. Maana kwa bilmithali wanasema bilmithali yatadhifu almaqalu. Kwa mfano ndio maneno yanakuwa wazi. Hata kipofu, mfano wenyewe, hata kipofu ambaye haoni kabisa anaweza kaambiwa tu, unayo habari? Ah, sina habari. Mtoto wa mtu fulani siku hizi mashallah amepasi form 6 bana. Amepasi form 6. Ala! Huyu wako wewe mcheza kweli kweli, huyu wako kadha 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 kadha. Mvivu kama hakuna, mtoto fulani amepasi form 6. Ala, kumbe. Haya. Simefahamu? Ule moyo wake sio mzuri. Kwa hiyo ile kusema haya ala haya, yani kuna mionzi inatoka inakwenda kumwathiri. Mara ule mtoto tena unaona kwamba ufahamu unapotea. Kuna vitu vinabadilika hafla moja. Baada ya kuwa mtiifu kwa wazee wake anabadilika na kuwa sio mtiifu, ana change zile tabia zake. Kuna mionzi ambayo imetoka katika moyo ambao ulikuwa sio msafi umekwenda kuathiri. Sasa yule alimuona, hakumuona, lakini amepewa habari. Tumefahamu? Kwa hiyo imeitwa kijicho kwa sababu jicho ndio linaona linapeleka habari. Lakini mtu anawezekana kwa jicho pia haoni, lakini akapewa nini? Akapewa habari ikafika katika moyo, moyo ukatoa ile mionzi. Sasa mtu anafanywa kijicho na mtu kaona mjua kwamba ana kijicho, basi mwambie kwamba, yani mwambie tia nini udhu hapa, kisha maji haya achukue mwagie yule ambaye alifanya kijicho. Lakini tutampata mtu huyo jamani katika zama hizi? Humpati. Ukimfuata mtu ukimwambia kwamba wewe umemfanyia mwanangu kijicho, wewe umemfanyia huyu kijicho, atakwambia unataka uniroge sasa. Yeye ndo atasema unataka uniroge. Hatakubaliana na wewe kabisa. Simefahamu? Na kuna mtaa mmoja huo ambao uko maeneo ya Pemba. Hiyo sehemu kuna mtu huyo akiingia tu, kwa sababu jicho lake lilikuwa baya, watu wote washamjua sasa. Nimefahamu? Watu wote washamjua. Akiingia tu pale, basi kuna huyu kaumwa, yule kaumwa, basi wanaulizana, kaja mtu fulani hapa, kaja. Wanafuata huko, usije mtaani. Wamwambia maana usije mtaani, unaathiri watoto kwa sababu ya jicho lake, ule moyo wake hauko safi. Sasa Mtume sallallahu alayhi akafahamisha adhkari zile za kuzisoma, kwa sababu inawezekana mtu ikawa hawezi kumjua nani alifanya kijicho. Kwa zile adhkari mtu akizisoma anakuwa katika kinga, na zile adhkari nyinginezo ambazo ukizisoma ukasomea maji ukamwagia yule, basi Allah anakuwa anampa shifa, anampa uzima. Naam. Anasema wa ahkami sifati, na vile vile kwamba natakikana kwamba tuamini zile hukumu za sifa za Allah. Fayuminuna mathalan, basi waumini wao wanaamini kwa mfano bi annahu rahmanur rahim, kwamba yeye Allah anasifikana kwa sifa ya Rahman, mwingi wa rehma, rahim, mwenye kurehemu, dhu rahmati, kwamba mwenye rehma, allati, rehma ambazo itasafa biha, ambazo amesifikana nazo.
Almutaalliqatu bilmarhum, ambazo zimefungamana na yule ambaye mwenye kurehemewa. Asema fanni'am kulluha atharun, neema zote ni athari, min athari rahmatihi, yani neema zote ambazo wanadamu walizokuwa wamepewa ni athari za rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha fi sairi alasma'i, na namna kama hii katika majina ya Allah yote. Yuqalu, panasemwa fil alim, kwamba yeye Allah ni mjuzi, innahu alimun dhu ilmin, ye Allah ni mjuzi mwenye elimu, hakifichikani kwake chochote kile. Allah anajua kila kitu, hata mtu afanye pahala popote pale ambapo hakuna yeyote anamuona, basi Allah anamuona kabla hata hajafanya, anamuona. Sasa kuna watu wanasahau sifa hii ya Allah kwamba yeye Allah alimu, anajua. Na ndio maana wanazuoni maulamaa wakasema kwamba mtu ambaye anataka kumwasi Allah ameruhusika kumwasi Allah, lakini kwa sharti hii moja, akatafute ardhi iliyokuwa sio Allah ndio amwasi Allah. Akiipata hiyo ndio ataruhusika kumwasi Allah. Ipo? Ha? Hamna, kwa sababu ardhi yote ni Allah. Kwa hiyo maana yake haifai kumwasi Allah popote pale utakapokuwepo. Fahamu kwamba Allah anakuona na anajua, hakifichikani kwake chochote kile, anajua kila kitu. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba jitahidi awe ni mwenye kumchunga Allah, ajue kwamba Allah anajua kila kitu. Na wengineo wanahangaika katika maisha. Wewe, kuna bibi mmoja huyo anahangaika kwenye maisha wewe, akawakusanya wanawe akawaambia, sisi sio kwa hivi kwa tulivyohangaika mpaka hivi leo, sisi tu wakuwa na majumba ya ghorofa, wakuwa na hivi, wakuwa hivi, wakuwa hivi. Sasa yule mwanae mmoja kwa sababu amesoma dini akamwambia, hapana mama, usiseme hivi. Allah anajua na yeye Allah ni mjuzi kwamba hichi ambacho Allah alichokuwa amekukadiria na alichokuwa ametukadiria, basi yeye Allah ndicho ambacho alichokuwa amekadiria. Umefahamu? Kwa hiyo baadaye akamrejesha katika tauhidi na akafahamu kwamba kweli kwamba Allah yeye ndiye mwenye kupangilizia. Na mwingine inawezekana hata hajahangaika sana, alipewa tu na mtu 5,000 bana, 5,000 gaia hiyo. Kuna tajiri mmoja ni simtaji maarufu, lakini kagaiwa tu na mtu 5,000 hiyo, basi 5,000 ile akaenda kununua vitu akauza, kaongezeka, akanunua kitu akauza, kaongezeka, akanunua kitu akauza, akawa na mali nyingi sana. Sasa sisi 5,000 mara ngapi tushaikusanya? Hebu tuulizane, mara ngapi mtu kashaimiliki 5,000? Eh? Nyingi. Tushakuwa kama yeye? Hatujaa kama yeye. Kwa nini sasa hatujaa kama yeye? Na 5,000 sisi tumezimiliki zaidi ya 5,000. Kwa sababu Allah ameshakadiria kwamba huyu afikie pale, na kwa hikima yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameitaka. Mwingine kapwa 1,000 tu. Pia kuna mtu mmoja vile vile Allah amemnyanyua kipato 1,000 tu ile, basi akanunua kitu akakizalisha akazalisha akazalisha mpaka kwa tajiri. Mwingine anaweza kauli katika nyinyi hapa kwa vile mmoja anajiuliza, elfu hiyo wakati huo sasa hivi. Sio zamani hiyo. Elfu hiyo ambayo unajua wewe. Sio wakati huo zamani kwamba elfu ya zamani kama milioni 20. Sio wakati huo. Yaani elfu hiyo elfu ambayo unajua wewe. Kuonyesha kwamba Allah amemkadiria na Allah amemjalia kwamba afikie pale. Kwa hiyo sifa hii ya kwamba Allah ni mjuzi wa kila kitu, hii ni sifa ambayo inatakana tuijue, tuifahamu. Mwingine anasema kwamba mimi hasa bora ningelikuwa japo mbwa tu kule Uingereza kuliko kuwa binadamu huko Afrika. Shida gani zilizoko kwa Afrika? Mwingine anasema mimi ningekuwa guzo tu kule Uingereza, kwa sababu guzo pia angepata hadhi ya kupakwa rangi ya kunini, kuwa anatunzwa, lakini kuja kwa binadamu kwa Afrika mtihani. Vijana wengi ndio utawasikia maneno yao haya. Huyu amesahau sifa kwamba Allah yeye amefanya kwa hikima yake, kwa sababu yeye anajua kila kitu. Yaani Allah kukuweka wewe katika mazingira ya huku Afrika kisha ukawa Muislamu, hiyo ni neema kubwa kuliko kwamba wewe ukafanywa huko Uingereza lakini uko na maendeleo makubwa kisha katika hali ambayo ya kutokumtambua Allah. Sasa utakuta wengine wao wanafanya bidii zao zote, lakini lazima wafike wapi? Wafike Uingereza. Sallallahu alaihi wasallam. Naam, ya'lamu bihi kulla shay. Allah yeye kwa sifa yake hiyo ya alimu anajua kila kitu. Qadirun, yeye Allah ni muweza, dhu qudratin, ni mwenye uwezo, yaqdiru ala kulli shay. Yeye Allah anaweza jua kila kitu. Kwa maana kila kitu anakiweza. Kila ambacho unachokiona ni kizito basi Allah ana ujuzi nacho. Wewe tafuta kitu chochote kile ambacho kilichokuwa ni kizito, kilichokuwa kwamba kigumu sana, kitafute kitu hicho, kisha kwamba wewe kama una shida nacho muombe Allah kiudhati, basi Allah atakupa. Ndio kuna darasa moja Kuna msikiti mmoja alikuwa anasomesha darasa masala ya qadari haya, kwamba Allah yeye amekadiria kila kitu na yeye ni muweza juu ya kila kitu. Kabia mtu anawezekana kwa pengine labda anataka mathalan milioni 800, 900, basi anaona nyingi, anaona mimi kumwomba Allah pesa hizi, hizi pesa nyingi hizi, milioni 900, kamwombe Allah milioni 900, hizi pesa nyingi sana, sitozipata. Nimefahamu. Sasa mtu ambaye anatakidi hivyo hajajua uwezo wa Allah. Mtu ambaye anatakidi hivyo kwamba hatozipata hajajua uwezo wa Allah. Lakini wewe uko unaomba kiudhati tena ukatafuta zile nyakati ambazo kwa za faragha, kisha kumuomba Allah, ya Rab nijalie mimi nipate milioni 900, na Allah akasikia dua yako, Allah anakupa milioni 900 katika namna ambayo unajua yeye, kwa sababu yeye ndiyo musabbibul asbab, yeye ndio mwenye kusababisha nini? Sababu. Lakini ukiomba ziombe zenye kheri, zenye kheri ya Allah, zenye fadhila za Allah na zenye nuru ya Allah, kwa sababu wengi wanakunjuliwa hatimaye hata tena mambo ya kumwabudu Allah na yanapotea katika maasi, ndio wanazama, kwa sababu tayari dunia ishakuwa imewafungukia. Kuna watu unaweza kuwafuata kwambia tunahitaji msikitini pale kuongeza labda msikiti mdogo, au tunataka kufanya kitu hichi cha msikitini, kwambia hali ngumu sasa hivi. Lakini kutoa milioni 60 kwenda kumzini mwanamke, hiyo kwake yeye ni jambo jepesi sana. Na wako ambao wanafanya hivyo katika mji huu huu wa Zanzibar, ambapo mtu anatoa milioni 60 kwa ajili ya mwanamke fulani kwa ajili ya kuzini naye, na mtu anatoa milioni 60 anafanya uzinifu. Sasa huyu Allah amemkunjulia, lakini ile neema anaitumia katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah yeye anaweza kila kitu. Kwa hiyo chochote kile ambacho unachokihitajia kwa Allah, muombe yeye Allah, na Allah atakupa hicho. Hata ukione kizito vipi yani, Allah atakupa, kwa sababu yeye innahu ala kulli shay'in qadir, yeye Allah jua kila kitu ni muweza. Mwingine anaweza kusema nimeshaomba mpaka nishadata. Kuna mtu mmoja alisema hivyo, nimeshaomba mpaka nishadata, tena sasa hivi mimi siombi tena. Wewe inawezekana katika kuomba kwako kuna taratibu ulizikosea. Unajua katika hayo maombi haya mtu anawezekana akaomba dua, lakini kuna taratibu anazikosea katika maombi yake, akawa hamuombi vile ambavyo Allah anavyotaka. Mfano mdogo ndio tumesema, inawezekana mtu akawa anamuomba yeye kwa kutumia Mwenyezi Mungu. Sasa kwa pengine Allah jina hilo alipendi, au wale ambao walikuwa katika ile kabila fulani wanatumia Mungunye. Sasa Mungunye tangu lini kwa jina lao? Ha? Sasa ya Mungunye nijalie, Allah haitwi kwa jina hilo. Na yeye mwenyewe anasema na majina mazuri, amejiita yeye mwenyewe na ameitwa na nani? Na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sasa inawezekana mtu akanakosea katika taratibu. Sasa zile taratibu mtu ajipekue, ajiangalie. Akisha kujiangalia ashajijua, akisha baadaye amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala katika taratibu hizo. Alhamdulillah, shukrani zote anastahili kushukuru Allah. Huwa thanau ala Allah bi sifati al-kamal, hiyo ni sifa ambayo anasifikana Allah kwa sifa ya ukamilifu. Wa af'alihi da'iratu baina al-fadli wal 'adl, na vitendo vyake Allah vinazunguka baina ya fadhila na uadilifu. Maana vitendo vya Allah vinazunguka baina hapo. Akitoa Allah ni fadhila hiyo amempa mja wake, na vile vile ukiona kwamba mwingine amempa maradhi, basi anafanya kwa uadilifu wake. Si kuna watu wanaumwa? Sasa wale wanaumwa wale, Allah anafanya vile kwa hikma yake na kwa uadilifu wake na kuwapendelea kheri wale waja. Lakini waja kwa sababu wanafadhaa, wana hali ambayo ilikuwa sio nzuri, basi ndio unakuta kwamba wao yani wanaingia katika upande mwingine wa kumshirikisha Allah. Maradhi ambayo mtu anompata, hii ni nini? Ni fadhila inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu baadhi ya wakati mja anamwasi Allah. Kwa hiyo kule kuleta kwake istighfari hakufiki kiwango cha kusamehewa madhambi yake. Kwa hiyo Allah anampa maradhi ili amsamehe dhambi zake. Yale maradhi yale yanafuta madhambi. Kwa hiyo mtu anapojaribiwa na mitihani, basi aseme kwamba hii mitihani imenifaulu ya maradhi, asubirie manake. Na huku afanya sababu, sio kwamba maradhi yapo kisha asifanye sababu, la, afanye sababu, lakini kwamba asubirie. Na hii ni hali ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza kwamba mabtala Allahu abdan bibala'in wa huwa fi tariqin yakrahuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba hajapatapo Allah kumjaribu mja, kumpa mitihani, na yeye huyu mja yupo katika njia ambayo ilikuwa sio nzuri, Allah anaichukia njia hiyo, ila isipokuwa, anasema isipokuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Jaala dhalika albala, hujalia balaa hilo kafaratan wa tahura, ulijalia balaa hilo kuwa ni nini? Ni kifutio cha madhambi na kisafisho. Yani ikiwa kwamba huyo mja yupo katika sehemu ambayo ilikuwa sio nzuri, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Anaichukia. Kwa hiyo wewe ukimwona ndugu yako katika mitihani anaumwa, mwambie la basa tahuru insha Allah, fanya subra, Allah amekujaribu, anakupenda. Tumefahamu? Na ukifika kwa mgonjwa mwambie maneno ambayo yalikuwa mazuri, sio kwamba kuna baadhi ya watu hawakusudii, lakini kwa sababu ndo zile mila zao zishazoeleka hivyo, sema kwa maradhi haya sijai kusikia mtu akapona. Yaani unaona maradhi haya sijai kusikia mtu akapona ni kwa maradhi haya. Yaani wewe Muislamu wa sampuli gani? Baada ya mwenzako kumpa pole, kumpa matumaini, yaani unaenda kumvunja moyo kabisa. Tumefahamu? Haitakikani kuyasema maneno haya mbele ya mgonjwa, wala haitakikani kusema maneno yote yale yalikuwa mabaya mbele ya mgonjwa. Unatakikana useme maneno yalikuwa mazuri, muombe dua za kheri, kisha usikae sana. Yaani katika sunna za Mtume, unapomtembelea mgonjwa usikae sana kwa mgonjwa, muombe dua. Baada ya kumwombea dua usikae sana, ondoka. Na jambo hilo lina fadhila kubwa sana. Na mtu ambaye atakayefanya mambo haya, atakayefunga, akamtembelea mgonjwa, akazuru jeneza, yani akaenda mazikoni, akesha vile vile akamlisha maskini, huyu anaingia peponi. Yani akiyakusanya hayo mambo kwa wakati mmoja. Umefahamu? Akakusanya hayo mambo kwa wakati mmoja, yani akafunga. Na mashallah sisi tuko katika mwezi gani? Wa Ramadhani tunafunga. Akesha ukapata jambo la kulisha maskini katika mwezi wa Ramadhani, si lazima mwezi wa Ramadhani. Umefahamu? Si lazima iwe mwezi wa Ramadhani. Vile vile ukapata kwenda mazikoni. Umefahamu? Akesha ukamtembelea na mgonjwa. Basi mambo haya yakikusanyika, Mtume sasa anasema mambo haya yakikusanyika kwa mja, basi mtu huyo anaingia peponi. Na siku moja alikaa Mtume na masahaba zake akawauliza. Baadhi ya riwaya inasema ilikuwa ni swala ya asubuhi, baadhi ya riwaya inasema kwamba ilikuwa ni swala ya dhuhuri. Baada ya kumaliza kuswali akawauliza, nani leo amepambazuka amefunga? Yaani kwamba ameamka leo hali ya kuwa yumo ndani ya funga, kuonyesha funga ilikuwa sio funga ya faradhi, funga ya sunna ilikuwa. Abubakar akasema, ana ya Rasulullah, mimi ewe Mtume wa Allah, mimi nimefunga. Akawauliza, nani leo aliulisha maskini? Abubakar akasema yeye. Akauliza, nani leo amekagua mgonjwa, amekagua mgonjwa? Akasema mimi ya Rasulullah. Nani leo alikuwa na mazikoni? Mimi. Kila swali liloulizwa yeye. Akasema hakusanyiki mambo haya kwa muumini isipokuwa Allah humuingiza peponi. Kwa hiyo njia za kwenda peponi Allah amesha kutufahamisha. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Muislamu akiyafanya basi anafikia katika pahala ambapo alipokuwa pazuri. Kwa hiyo mgonjwa akiumwa, fahamu kwamba yupo katika Allah kumfutia madhambi yake. Kwa hiyo anatakana kwamba afanye subra, aendelee kumwabudia Allah. Sio kwamba aseme mimi kwa maradhi haya yashachukua muda mrefu, mimi basi tena nipelekeni kokote tu kule. Kwa hiyo mtu tena apelekwe kwenye ushirikina, kwenda kumshirikisha Allah, badala ya kwamba Allah sasa amuingize katika rehema, anamkasirisha Allah, anaifunga ile milango yake ya rehema. Naam. Falahu alhamdu alkamil. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana shukurani ambazo zilikuwa kamilifu, bijamii alwujuhi, kwa njia zote ambazo zilikuwa Allah alizokuwa ameziweka, kwamba yeye Allah anasifikana kwa sifa ambazo kamilifu, na yeye Allah ana sifa ambazo zilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo wewe mja unapomuomba Allah, basi muombe kwa sifa zake hizo, na yeye Allah anapenda kumsikia mja wake anamuomba kwa sifa zake. Na hizo sifa sio kwamba uzianzishe wewe, sifa ni zile ambazo yeye mwenyewe Allah amejisifu katika Qur'ani au amesifiwa na nani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haitofaa ukasema wewe kwamba ya ewe Allah shujaa wa mashujaa. Haifai kusema hivyo. Utaulizwa hiyo shujaa umeitoa wapi? Manake mimi na kiongozi wangu shujaa. Sasa Allah si shujaa zaidi wa mashujaa? Sifa hiyo Allah hakujipa yeye, hata kama hiyo sifa unaona wewe nzuri. Au ewe Allah gogo wa magogo, hiyo gogo umeitoa wapi? Tumefahamu? Hiyo gogo wa magogo umeitoa wapi? Allah hajajisifu yeye kwa sifa hiyo ya gogo wa magogo. Sasa kuna watu wanaona kama wanamsifu Allah, kumbe Wanamtaja kwa sifa ambazo alikuwa Allah hazipendi. Sasa ukimuomba muombe kwa sifa zake. Qur'ani hii imejaa sifa za Allah. Hadithi za Mtume zimejaa, zimeelezea sifa za Allah. Muombe kwa sifa zake. Na Allah anapenda kuomba kwa sifa zake. Kwa hiyo ukimuomba kwa sifa zake Allah anakupa. Leo tufikeni hapo insha Allah. Tutakuja kuondokea katika tamko Rabbil Alamin mpaka tuimalize sura Fatiha, na sura hii ina maelezo marefu sana. Sura hii ina maelezo marefu sana. Tukija inshallah tutakuja kuendelea na sura Fatiha hiyo ili tuone maelezo yake kamilifu. Baada ya hapo sasa tutaingia sura nyinginezo ambazo zile sura za Juzuni, na tutaona maelezo yake kwa upana wake. Kama kuna mtu ana swali basi aulize kabla ya kufunga darasa moja kwa moja.